Na katika mfululizo wa makala zetu kuhusu Waafrika wanaoishi hapa Marekani ambao wamewania nafasi za uongozi na kuwakilisha maeneo wanayoishi, leo hii tunamwangazia Omar Fateh ambaye wazazi wake ni kutoka Somalia. Fateh anaishi katika mji wa Minneapolis. Tunamzungumzia wasifu wake na safari iliyomfikisha kushinda nafasi ya useneta katika wilaya ya 62 huko Minneapolis. Mwenzangu Harrison Kamau anatuarifu.
My name is Omar Fateh.
Jina langu ni Omar Fateh na mimi ni seneta wa wilaya 62 ya South Minneapolis.
I was born in Washington and raised in Virginia.
Nilizaliwa Washington DC na kisha nikalelewa Virginia. Wakati wa kampeni nikiwa na wenzangu, niliwaambia watu kwamba nimelelewa kwenye nyumba ya wahamiaji, ingawa kwenye mazingira ya utamaduni wa Kimarekani ambayo hukumbatia kila aina ya mawazo, dini miongoni mwa mengine.
And as I was campaigning around, along with my colleagues, I told growing up in an immigrant household, but the American culture, which is melting pot of ideas, thoughts, religions, and so on.
Nafikiri mimi ni daraja linalohitajika kati ya wahamiaji wapya na wale ambao wamekuwepo kwa muda mrefu.
I think I was best to bridge the gap
Mimi Omar Fateh naapa kuilinda katiba ya Marekani. Nafurahi sana kupewa nafasi ya kuhudumia wilaya ya South Minneapolis.
In South Minneapolis.
Wakazi wengi ni watu walio kwenye ajira.
There are a lot of working class folks
Hawa ni watu ambao wameathiriwa vibaya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kutokana na mauaji ya George Floyd pamoja na maandamano yaliyofuatia, ikizingatiwa pia janga la corona. Mara kwa mara mimi hutembelea mtaa wa Lake Street wenye biashara nyingi zinazomilikiwa na Walatino. Nimekuwa na uhusiano wa karibu nao wakati nikiwafahamisha kuhusu misaada iliyoko ya kukabiliana na athari za COVID. Nina uhusiano wa karibu pia na muungano wa wakazi wa Little Earth ili kuelewa mahitaji ya wazawa pamoja na mambo yanayohitaji kupewa kipaumbele kwenye vikao vijavyo.
to understand nuanced sessions
Wakati tunapozungumza nao, tunahakikisha kwamba wanaelewa kwamba sio watu waliotengwa.
that they're not a monolith. It does assume that everybody has the same idea, that's just not so working to form committees within
Sawa. Wakati unapotembea kwenye mitaa ya Little Earth, ni vizuri kuelewa kwamba watu wote hawana mawazo yanayofanana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Najihesabu kuwa mtu mwenye bahati kwa kuweza kubuni kamati kadhaa miongoni mwa jamii tofauti ili niweze kuwafahamu zaidi.
so that they can to turn it into a lot of the bills that
Mara ninapoelewa mahitaji yao, nayapeleka mbele ya bunge ili kupitisha miswada. Miswada mingi tunayopitisha ni kutokana na mikutano tunayofanya.
done and ideas that we brought in these meetings. So we're here at Karmel Mall.
Tuko hapa kwenye maduka ya mall ya Karmel kwenye kitongoji cha South Minneapolis. Kuna mall mbili za Wasomali hapa kwenye eneo ninalowakilisha. Hili ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na janga la corona. Watu waliteseka sana katika miezi ya kwanza baada ya janga kutokea. Biashara nyingi zilifungwa, lakini baada ya muda zilirudi tena. Wateja walirudi tena ili kuokoa biashara hizo zinazomilikiwa na wahamiaji, ambapo nyingi zimesimama tena. Kuna biashara nyingi sana hapa zinazomilikiwa na wahamiaji, hasa kwenye sekta ya uangalizi wa watoto, wakongwe pamoja na huduma za majumbani, wamiliki wa nyumba pamoja na watu ambao wamepitia matatizo wakati wakitaka huduma kutoka kwa idara ya huduma za jamii.
Child daycare home care owners, people inside of
Mojawapo ya mambo niliyojaribu kufanya ni kupunguza pengo kubwa kati ya wahamiaji na vyombo vya utawala.
assisted
Nimefanya mikutano kati ya wamiliki wa biashara na idara tofauti ili kuhamasisha zaidi kuhusiana na sera zilizopo au mabadiliko yaliyoko.
departments as well as policy changes that are coming up, for example,
Kwa mfano, iwapo wanakumbana na changamoto za kibiashara, wanaweza kuwa na uelewa zaidi na namna ya kujipanga.
understand, organized, but also making the businesses they get to know one another as well, so that when they're interacting they're united in one voice rather than
Kando na hilo, biashara zinaweza kuja pamoja ili kufahamiana zaidi, ili wanaposhauriana na serikali wawe na sauti moja. Hilo tayari limeonyesha dalili za kufaulu.
that has proven to be successful. This is George Floyd Square.
Hii ni bustani ya George Floyd ikiwa na kumbukumbu ya mwanaume huyo mweusi aliyeuawa zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Watu kutoka kila pembe hufika hapa ili kutoa heshima zao wakati wakijionea bustani yenyewe.
Memorial, but also these black here at the coffee restaurants.
Wakati huo huo wanapata huduma kwenye biashara zinazomilikiwa na watu weusi hapa kama vile migahawa na maduka ya kahawa.
We've seen a massive increase in crime following the murder of George We've seen that maybe lack of officers or we need more police.
Kuna ongezeko kubwa la uhalifu tangu mauaji ya George Floyd. Mara nyingi watu wanahusisha hali hiyo na uhaba wa maafisa wa usalama, lakini natofautiana na hilo. Ni vyema kukumbuka kwamba kutokana na janga la corona, watu wengi walipoteza ajira.
That's not the case. We have to remember that because of COVID, a lot of people lost work.
Watu wengi walikimbilia huduma za serikali za watu wasio na ajira wakati waking'ang'ania kulipa kodi.
A lot of people went on unemployment. A lot of people were their rents.
Ongeza hilo kwa kifo cha George Floyd ambacho kilitikiza taifa.
And then couple that
Watu walitokea kwa barabara kutokana na kukasirika.
the streets they're really upset. I represent the district in which
Mimi nawakilisha eneo ambalo George Floyd aliuawa na kisha maandamano kutokea, suala ambalo liliathiri watu wengi pamoja na wamiliki wa biashara.
I'm hoping to continue the good work
Nalenga kuendelea na kazi hiyo mzuri ambayo ofisi yangu inafanya nikishirikiana na wenzangu wakati tukijitahidi kuhakikisha usalama wa umma Kuwepo na makazi ya gharama nafuu ili tusiwaumiza watu wetu, wakati pia tukidumisha utandawazi wetu.
as our colleagues